Jamani, mimi jina langu halisi naitwa Oscar Petro, almaarufu najulikana kwa jina la Oscar Nyerere, lakini baba, namshukuru Mungu, mimi ni msanii wa kitaifa.
Ehe.
Ni huwa nazunguka kwenye sherehe, shughuli zote za kiserikali. Unapomwona Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, mimi nipo. Anapokuwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi nipo, makamu wa rais. Hata ukiingia kwenye YouTube yangu utaona nina sauti nyingi sana baba, sana sana sana. Naomba niongee sauti ya hayati baba wa taifa Mwalimu Nyerere, na mimi kwa sababu nimevaa kofia ya baba wa taifa nitaongea sauti ya Nyerere. Nimeombwa na Magufuli na nina nyingi ambazo kama baba ataniruhusu naweza nikaendelea nazo, kwa sababu pia napenda pia baba afurahi. Kwa hiyo naomba mwongozo wako baba.
Haya, hebu tuanze tukusikie.
Asante. Sawa, ngoja nianze kwanza na sauti zingine afu tumalizie Nyerere baba kwa Mungu.
Alafu mbona kama kwenye ile picha nileteo ulikuwa umeweka nani?
Nani mvi ile ni kama spray huwa naweka. Spray ile nawekaga.
Ah, okay. Ah, endelea, endelea, endelea.
Asante. Naomba nianze kama hivi ifuatavyo. Baba afurahi kidogo, si ndio jamani? Kazi anayofanya ya Mungu ni kubwa. Baba anatakiwa wakati mwingine relax. Mimi nasimama kwa viongozi wakuu na yeye ni nabii mkuu, ndio maana nimesimama hapa. Kama nasimama kwa Mheshimiwa Rais kiongozi mkuu wa nchi, kwa makamu wa rais na viongozi wengine wakuu, na yeye ni nabii mkuu, ndo sehemu zangu, ndio maana nimesimama hapa leo. Basi kwa kuanza tunaanza na taarifa ya habari, tusikie. Sasa na hii ni taarifa ya habari inayokutangazia kutoka Ngurumo ya Upako. Mtangazaji wako ni Oscar Nyerere. Tunaanza na habari kamili. Mamia ya watu walikusanyika Ngurumo ya Upako kwa ajili ya kwenda kushuhudia baraka kwa nabii mkuu Baba GeorDavie. Bwana Radford Masako ametuandalia taarifa zaidi. Wakati haya yakiendelea katika hafla hiyo fupi iliyohudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi hao walipata bahati ya kumzungumzia baba nabii mkuu wa Mungu, msemaji wa serikali ya mbinguni Dr. GeorDavie. Na hapa spika mstaafu Mama Anna Makinda anaeleza, tumsikie. Jamani waheshimiwa wabunge, tunaanza kipindi chetu cha maswali. Mheshimiwa Tundu Lissu, naomba ukae chini tafadhali. Jamani, humu ndani kuna waandishi wa habari. Sasa wewe kama utasema hili, mwingine utasema hili, huu sio utaratibu. Utaratibu na hoja ya leo, waheshimiwa wabunge, ni kumzungumzia nabii mkuu Dr. GeorDavie. Anafanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, ninachowaomba, hivyo ndio vitu vya msingi. Sasa tunaanza na mchangiaji wa kwanza, Mheshimiwa Halima Mdee, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, mimi kwanza nataka niseme sisi kama wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi kama Mheshimiwa Halima Mdee, Baba Nabii Mkuu GeorDavie ndiyo nabii peke yake aliyobaki, kwa sababu hakuna kopi isiyokuwa na original, Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo hii ni original, hizi zingine ni kopi. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, tunampongeza sana Baba GeorDavie, yeye ni nabii wa kipekee sana. Baada ya kutamka hayo, naomba kuwasilisha.
Asante Mheshimiwa Edward Lowassa, Waziri Mkuu mstaafu, endelea. Nataka niwaeleze Watanzania, Mwalimu alisema haya sio mapenzi bali ni mahaba. Nikupongeze sana nabii mkuu, wewe ni nabii mkuu, sio nabii tu, ni nabii mkuu wa serikali tukufu ya mbinguni, msemaji. Nakupongeza sana. Natamani sana siku moja uje kunitembelea pale Monduli. Nimefurahi sana, unafanya kazi nzuri, na sisi kama viongozi wa serikali tunakupenda. Lakini najua wewe sio mwanasiasa, lakini ni mzalendo mkuu katika nchi yako. Kitendo cha kualika wageni kama hawa, tumewaona wengi wamekuja hapa kwa maana wamekuja kuchukua upako, lakini ni jambo la msingi sana. Mungu akubariki sana. Tumeona hata viongozi wengine wa serikali hapa, wewe unafanya kazi nzuri. Nabii mkuu safi. Baada ya kutamka hayo, sitakuwa na mengi, naomba kuwasilisha. Na huyu Dr. Mrisho Jakaya Kikwete, rais mstaafu wa 400, Bwana Kikwete alikuwa na haya, tumsikie. Ndugu Mheshimiwa Nabii Mkuu Baba GeorDavie,
Kazi kubwa kweli kweli. Wewe kwa baadhi ya watu hapa, mie ni mkweli, lakini wa kweli tunanongwa kweli kweli. Mie nikupongeze tu. Nilipokuwa pale Msoga juzi, nikapata taarifa. Kwanza Mheshimiwa Lowassa akanipigia simu, bwana njoo Arusha huku Kisongo. Nikamuuliza, mheshimiwa, kuna nini tena huko? Kazi kubwa kweli kweli. Akasema we njoo. Nikasema nitaangalia ratiba. Nikamuomba katibu wangu. Kati ule nakumbuka nilikuwa na katibu wangu mmoja alikuwa anaitwa Mzee Mtawa pale Ikulu. Kwa hiyo akaniandalia ratiba, nikasema wacha niende. Lakini nilivyokuja na nilivyoingia sio kama nilivyotoka. Kwamba nimepokea baraka kubwa kweli kweli. Lakini na mama hapo nikupongeze. Maana we ni malkia na baba ni mfalme. Baba Mungu amekupa mama kweli kweli. Maana kwa unachokifanya hapa, angekuwa wale wake za wenzetu, umetoa tu shilingi 10,000 nyumbani ugomvi. Kwa nini hujasaidia ndugu zangu? Kili wewe mama ni watu tofauti. Kwa hiyo baada ya kutamka hayo sitakuwa na mengi.
Na hii ni sauti ya hayati baba wa taifa, muasisi wa nchi hii, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na baba nabii mkuu, msemaji wa serikali tukufu ya mbinguni, kama mzalendo wa nchi hii, na yeye ni mzalendo wa nchi hii, na ndio maana viongozi wa serikali wakubwa wa nchi wanampenda. Najua na sauti ya Mwalimu Nyerere pia anaipenda, na ndio maana anafurahi na viongozi wengine. Tukaisikie, Nyerere alikuwa na haya, tumsikie.
Serikali ya Watanzania. Watanzania walikuwa wanakutana wanatangaza jambo la ukabila. Nataka niwaeleze Watanzania na dunia nzima ijue. Kuna watu siku moja walinifuata pale kwangu pale Butiama, walinifuata. Wakasema, mzee, sisi ni manabii tumekuja. Nikasema, nikawa namtolea mfano mjukuu wangu mmoja anaitwa Chifu Edward, amechukua chifu la baba yangu mzee Wanzage. Nikasema hata huyu mjukuu wangu anaweza kujiita nabii, kama kujiita nabii tu yoyote, hata Zuzu anaweza katoka huko akasema mimi nabii, akasema tu. Nisema hivi. Sasa kuwa nabii mkuu ulioitwa na Mungu katika dunia, katika Tanzania ni mmoja. Manabii wakuu hawawi wengi, anakuwa mmoja. Na nataka niwaambie Watanzania na dunia ijue kwamba Dr. Mheshimiwa GeorDavie, nabii mkuu wa Tanzania na dunia nzima, ndio huyu. Sijui hamnielewi. Hatuwezi kuwa na taifa la kuwa na manabii wengine hata walipotokea hatujui, wanatokea huko vichochoroni. Hatuwezi kuwa na taifa la namna hiyo hata kidogo, hatuwezi, hatuwezi hata kidogo. Hatuwezi. Tunataka hii Watanzania wajue na dunia ijue kwamba nabii mkuu GeorDavie, Dr. GeorDavie ndio nabii mkuu ambao Watanzania na huko mbinguni wanafahamu huyu ndio nabii mkuu. Sasa na nataka nimwambie mimi tukija kiprotoko hapa, baba niko chini yako, lakini sasa nikitumia umri, wewe ni kijana wangu. Mimi nafahamu hii karama ya unabii. Nakumbuka ulikuwa mdogo sana, ulikuwa ulianza kuimba imba na ulikuwa na gita lako ukawa unapiga piga gita, na nakufahamu wewe ni mtu wa Iguguno pale. Kwa bahati nzuri baba yako alikuwa rafiki yangu sana. Kwa hiyo tukawa tunaongea hivyo, ukawa na hiyo karama toka ukiwa mdogo, ulianza kuimba mpaka wakati ule ulikuwa unasoma shule ya msingi. Aliniambia ulikuwa unasoma Mwanaruma uko Madugike, umesoma pale Madugike, umesoma pale. Baadaye sekondari ulisoma Minaki, hapo ukaenda Mungu akakuita katika wito huu. Sasa wewe si mtu akujitangaza ovyo ovyo. Mema yako yanatangazwa na wale watu ambao uliowatendea mema, sio wewe kujitangaza. Kuna watu wanajitangaza tangaza. Kwa hiyo baada ya kutamka hayo, mimi sitaki niwe mzungumzaji sana, na uzee huu wakati mwingine unaweza ukajikuta unatoa na siri za serikali. Kwa hiyo baada ya kutamka hayo, na hii ni sauti ya hayati Dr. John Pombe Magufuli. Tunamwomba Mungu aweze kumlaze mahali pema peponi. Alikuwa kiongozi wetu, mtetezi wa wanyonge, na sasa hivi tuna rais ambaye mchapakazi, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Basi Dr. Magufuli alikuwa na haya, tumsikie. Nataka niwaeleze ndugu zangu wa Tanzania, mimi mliponichagua, mlinichagua kwa ajili ya kuja kuchapa kazi na sikuja kupendwa. Kwa sababu siku zote mtu ukifanya kitu kizuri ni lazima utapigwa vita. Nataka nikueleze ukweli, Dr. GeorDavie, wewe ni wa tofauti mno. Wewe ni wa tofauti mno. Na wewe usingekuwa umepewa wito huu na Mungu kuwa nabii, wewe nilitamani nikuteue, ikiwezekana ungekuwa hata naibu waziri au waziri, kwa sababu na roho ya tofauti mno. Jamani, nabii mkuu safi, nabii mkuu safi. Alafu hata ukimwangalia tunaanza kufanana fanana angalau. Kwa hiyo nikushukuru sana nabii mkuu Dr. GeorDavie. Wewe nilikuwa naangalia wakati mwingine hata nikiwa Ikulu pale, kila mtu akasimama hapa, umesaidia wengi, umesaidia wengi, umesaidia wengi, lakini wamesahau hata kusema kwamba wewe ni nabii mkuu wa tofauti. Wewe ni nabii mkuu wa tofauti. Nataka Watanzania waelewe na dunia ielewe hivyo. Na nataka niwaambie ukweli. Yoyote, baba huyu nabii mkuu anafanya kazi kubwa. Yoyote atakayemuingilia ingilia, anafanya kazi. Ninajua siku zote mtu ukifanya kizuri ni lazima upigwe vita. Hata Yesu mwenyewe alipigwa vita, ndugu zangu. Hata Yesu alipigwa vita, japo alikuwa anaombea watu anafanya hivi, lakini watu walimpiga vita. Kwa hiyo nataka niwaeleze, nabii mkuu huyu angekuwa mtu wa kukata tamaa, kama angekuwa amejiita katika wito, angelikuwa ameshakata tamaa mapema. Lakini hata wale walikuwa wanamsema sema vibaya wakati mwingine, ndio hao wanakuja hapa hapa kutubu. Wewe ni wa tofauti mno. Kwenye ukweli ni lazima tuseme ukweli. Kwa hiyo baada ya kutamka hayo, mimi sitaki niwe mzungumzaji sana. Na mimi Baba GeorDavie, mimi nakupenda sana na nimpongeze sana hata mama. Nimesikia mama ni mtu wa kule Kilimanjaro, ni Mchaga huyu, tani wangu huyu, shimboni shapo. Kwa hiyo baada ya kutamka haya, ndugu zangu, niwashukuru na niseme Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Ngurumo ya Upako, Mungu mbariki Dr. Nabii Mkuu GeorDavie kwa kazi kubwa anayoifanya. Asanteni sana ndugu zangu.
Bwana, mimi nakupongeza milioni 3 hii bwana. Kafurahie maisha bwana. Mungu akuinue, akubariki, kipawa chako kizidi kwenda juu kabisa kabisa kabisa. Amen. Yes. Jamani, we create our own heroes and kings. Keti, siku zote kila jamii inaumba viongozi wao, mashujaa wao, inaumba wafalme wao. Hakuna ubaya katika hayo. Viongozi kufurahi ni jambo zuri. Mwana, lazima kufurahi. Tumeumbiwa cheko ili kucheka. Ikipata mchekeshaji ni lazima ucheke mpaka mahali sahihi pa kucheka. Mimi nimecheka leo hasa. Kweli nimecheka sana, nimecheka mno. Nimecheka mpaka mbavu zinauma kwa kweli. Lakini unaona tuko tu ibadani bado. Hamna lililoharibika. Ni mtazamo tu. Tofauti kati ya mtu na mtu ni mtazamo tu basi.
Hata Yesu alishangilia akacheka. Sasa mambo anayocheka nayo hatuelezwi alichekeshwa na nini. Lakini alishangilia akacheka kweli kweli katika roho. Lakini cheko ilionekana katika mwili, maana huwezi kuiona cheko ya rohoni. Oscar, asante sana. Umenifurahisha sana. Moyo wangu umefurahi. Karibu tena siku nyingine.